Sasa kipengele A kwenye jambo la kwanza, usitengeneze njia au mkondo wa makwazo. Sasa makwazo, watu wengi sana huwa wanafikiri makwazo ni ile namna ya majibizano kati ya mtu na mtu. Umenikwaza bana, unajua umenikwaza sana. Hayo sio makwazo. Hayo sio makwazo. Makwazo hayana msamaha. Makwazo hayana msamaha. Kwa hiyo kukwazana mtu na mtu, kama mmekosana kidogo, usiseme umenikwaza. Mmepishana tu lugha. Kuna namna mmepishana, namna ya kutafsirika mmoja na mwingine, hamkuelewana vizuri. Sio makwazo. Makwazo ni kitu cha ajabu sana. Makwazo yanahamisha nchi, nchi inakuwa bonde. Wana Waisraeli waliwekewa makwazo na wana wale wana ambao aliambiwa mtumishi wa Mungu Nabii Alfa, nikumbushe, aliambiwa akaangamiza Waamaleki, Sauli.
Sauli. Sauli.
Makwazo. Wana wa Amaleki waleta makwazo mbele ya Israeli, hawakukaa duniani.
Yes. Yes.
Hakuna Mungu hawezi kumvumilia mtu aletaye makwazo.
Hawezi.
Ndio maana akasema jiwe la kusagia ni halali yake, akatoswe baharini. Baharini maana yake ni kutupa kilindini, huwezi kutoka humo. Haya mnaosumbuana kwenye familia, baba na mama, watoto, mtu na rafiki yake, ni conflict tu kidogo, mmekosana, ongea kidogo, ni kutokuelewana tu.
Kutokuelewana tu. Ni kutokuelewana tu. Huyo ufahamu mdogo, huyo ufahamu mkubwa.
Ufahamu mdogo, ufahamu mkubwa, sio makwazo.
Lakini sio makwazo. Sio makwazo.
Makwazo yakija, jiwe la kusagia. Sasa angalia anachosema, ole wake, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Maana yake huyo mtu amekuwa sababu ya makwazo kuja. Kwa hiyo huyo mtu amekuwa mkondo, amekuwa njia ya makwazo kutokea. Ndio inaitwa ole, kwa sababu yaja kwa sababu ya huyo. Kwa hiyo yanafunga safari, yanatoka huko yatokako, yanakuja kwa sababu ya huyo mtu. Kwa hiyo huyo mtu kwa sababu yameshafika, yamfashi afungiwe jiwe la kusagia shingoni, akatupwe baharini. Sasa nitaenda kuonyesha kile kitu ambacho kimekukwaza na pengine umeleta makwazo wewe. Angalia, nchi inaondoka mbele yako, uhai unakuondoka. Makwazo yakija kwa sababu yako, unatupiwa, unafungiwa jiwe la kusagia, unatoswa baharini. Sasa hautoswi baharini kimwili. Nyakati zile wana wa Anaki waliuawa, wana wa Anaki na Wanefili walitoswa kabisa, lakini leo unatoswa kiroho.
Yes.
Na kule kwenye kilindi kodi haziwezi kufunguka. Ukifungua biashara kodi hazifunguki.
Yes.
Tuhurumie Bwana, tuhurumie, tuhurumie. Ukiajiriwa kazini kodi hazifunguki. Kama wewe una kipawa cha kuimba, huimbi, na ukijaribu kuimba hutoki. Kwa nini? Kodi umeshafungiwa jiwe la kusagia, umetupwa huko baharini, hutoki. Kuna wengine wanasema mimi Mungu aliniita kuwa mchungaji. Mungu hajawahi kuita mtu kuwa mchungaji, ila watu hujiweka kuwa wachungaji. Kwenye mambo magumu ambayo yanasababisha makwazo kutokea,
Weka tu hapo hapo mtu.
angalia mambo haya Mungu anayoyazungumza, ili niseme kipengele B. Kitabu cha Yeremia sura ya 6. Yeremia sura ya 6 ule mstari wa 21. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, tazama nitaweka makwazo mbele ya watu hawa, na baba na wana wao watajikwaa pamoja.
Yes.
Lakini si hao tu watakaojikwaa. Angalia, Mungu anasema jirani na mtu na rafiki yake watapotea.
Yes.
Kwa hiyo sio shetani. Makwazo, unapotoka kwenye uhai wa Mungu, unapoachana na lile wingu ambalo ni uhai, Mungu anaweka makwazo. Yes. Anapoweka makwazo haimaanishi amechagua watu wa kuwawekea. Anayaweka tu mahali fulani. Anapoyaweka, kwa kuwa wewe umeshaachana na uhai, unakutana nayo.
Kwa hiyo unapokutana nayo unaenda kuyabeba, unajikwaa kwenye makwazo. Ukijikwaa unaweweseka. Sasa kule kuweweseka, kuna watu wanataka kukudaka ukiwa unaweweseka. Wanapokudaka, maana yake wewe unawaletea makwazo wale wanaokudaka. Kwa hiyo unapoweweseka unaweweseka nao. Ndio maana mtumishi wa Mungu anaitwa Yona alipokimbia Ninawi, angalia, akaingia kwenye eneo la makwazo. Shehena yote na mali yote iliyokuwa imekusanywa haikukaa kwenye meli kebu. Walitupa shehena yote. Kwa nini? Kuna makwazo yameingia. Chombo hakikukaa stable. Ni watu wangapi ambao wamefilisika biashara haiko stable? Kwa nini? Makwazo yameingia.
Yes.
Umesomesha watoto wote wamekuwa wavuta bangi, makwazo. Ulilipa gharama nyingi sana, milioni 10 kwa mwaka, milioni 40 kwa mwaka. Watoto wakasoma nje ya nchi, wakasoma Ukraine, wakasomea wengine China, wengine wakasomea vyuo vikubwa kama Oxford na wapi na wapi, wengine ni wanasheria, lakini hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yao. Kwa nini? Makwazo yaliingia kwenye merikebu. Yona alipoingia, wale watu walimsaidia. Kumsaidia ni kufanya ni kumsafirisha. Walimuingiza mtu. Kwa nini ulimuingiza mtu bila kujua anakwenda wapi? Na kwa nini hamkuweka walinzi wa kutosha ili wakague passport? Maana Yona hakukata passport, wala hakuwa na kibali cha kusafiria, hakuwa na pasi ya kusafiria. Kwa hiyo alipoingia kwenye merikebu, merikebu ikaweweseka. Kwa nini? Ameingia mtu ambaye amejikwaa kwenye makwazo. Alipokimbilia Tarshishi, chombo hakikukaa salama. Angalia walichokifanya wale jamaa, wakaingia kwenye kitabu cha Luka sura ya 17 ule mstari wa kwanza, wakakuta Yesu ameketi. Yesu akawaambia hivi, sikilizeni, huyu mtu wa namna hii aliyeleta makwazo, sikilizeni, mtoseni kwenye kilindi cha bahari, mfungieni jiwe la kusagia, mtupeni baharini. Ni nani aliyewaambia wale watu na mabaharia na wasafirishaji wa meli kebu iliyokuwa inakwenda Tarshishi? Ni nani aliyewanongoneza wamtupe Yona kwenye bahari katikati? Kwa nini? Walikuwa wanatimiza neno la Kristo. Aliyewanongoneza ni Yesu. Ndio maana Yesu alipoulizwa kwa habari ya ishara akasema, mtapewa nyingine enyi wana wa Israeli, isipokuwa ya Yona ambaye alikaa tumboni kwenye tumbo la nyangumi siku 3. Kadhalika mwana wa Adamu anakwenda kukaa katika moyo wa nchi siku 3. Kwa nini? Yesu amekutana na makwazo ya wanadamu, amejikwaa ikawa giza. Kwa hiyo ilimlazimu Yesu aende kwenye tumbo la nchi ili akaondoe makwazo. Ndio maana akatupwa kama mtu aliye dhambini.
Yes.
Alitupwa kuzimu. Anayekwenda kuzimu ni mtu aliye dhambini. Alijeruhiwa, alipigwa. Anayepigwa ni mtu mwenye dhambi. Aliangikwa msalabani. Kwa nini? Amebeba makwazo.
Yes.
Maana amebeba laana. Kamuulize Haman aliyebeba makwazo. Aliingia kwenye chumba cha wana wa Israeli, akamkuta Esther, akamwambia, wewe, hiki ni chumba cha wana wa Israeli, ni chumba cha Wayahudi. Wewe ni mtu uletaye makwazo. Angalia, ya kufaa ufungiwe mti ukanyongwe kama msalaba. Amelaaniwa mtu yule, angekuwa msalabani. Kwa nini? Laana ni makwazo. Holy, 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 holy. Yona akatupwa baharini kwenye kilindi. Kwa nini? Makwazo. Alipotupwa baharini akatoswa kwenye kilindi cha maji.
Yes.
Akamkuta nyangumi ameachama namna hii. Akaambia, ingia bwana, huku ndio wenye makwazo wanaingiaga. Merikebu ikakaa salama. Sasa wakaanza kusafiri, hawana shehena yoyote. Walikuwa wanaenda wapi? Geuzeni merikebu turudi Tarshishi tuchukue mizigo mingine. Kuna wafanyabiashara wengine bana, sisi hatujanunua mizigo. Mtupeleke Tarshishi bwana. Mtupeleke Tarshishi tafadhali. Mtupeleke bwana. Wengine wanasema sasa tumepata hasara ya mali yote hii. Huyu jamaa ametuletea shida mpaka tumepata hasara kubwa. Turudisheni. Kwa hiyo kipengele B maana yake makwazo kama yataingia utajikwaa. Ukitaka ukimsaidia mtu aliyejikwaa kwenye makwazo, maana yake hakuna kitu kitakachosimama kwenye maisha yako. Hakuna kitu kitakachofanikiwa kwenye maisha yako mpaka utakapomtupa baharini huyo mtu, umfungie jiwe la kusagiwa, atupwe baharini.